Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ameendelea kujipata matatani baada ya maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kuyazuilia magari yake matano nyumbani kwake. Uchunguzi wa magari hayo unafanyika kufuatia tetesi za mwanamke mmoja anayedai kwamba Echesa alimpokonya gari lake akidai kuwa alilinunua.
Kwa mara nyingine tena, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa anajipata katika hali ya mkwaruzano na sheria. Jumatatu asubuhi, maafisa wa DCI wanafika katika eneo la Karen anakoishi Echesa. Wanaingia kwa kupanda ukuta. Hii ni baada ya waziri huyo wa zamani kudinda kufungua lango kuu licha ya maafisa wa DCI kufika na amri ya mahakama kutekeleza msako nyumbani humo. Msako huo ulifanywa kutafuta stakabadhi za umiliki gari baada ya tetesi kuwa alimpokonya mjane mmoja gari. Inadaiwa kuwa Echesa alikuwa rafiki ya mumewe Esther Kabura aliyefanya biashara ya kukodi gari za kifahari. Baada ya kifo chake, Echesa anadaiwa kusalia na gari lake na kudai kuwa alilinunua, madai ambayo yalipingwa na familia ya marehemu. Aidha, maafisa wa upelelezi wanashuku kuwa magari yote yaliyoko katika boma la Echesa yana dosari za stakabadhi, kumaanisha kuwa kulikuwa na uvunjaji wa sheria wakati wa kuyanunua. Moja baada ya nyingine, magari yote matano yakachukuliwa kwa upelelezi zaidi, jambo ambalo wakili wa Echesa Benson Khaemba alidai ni ukiukaji wa haki za mteja wake.
They have gone through all the rooms, including the bathrooms and the kitchen, looking for documents relating to one particular motor vehicle. So they have taken all the documents, a pile of documents, almost more than 50 documents. Some are totally unrelated with the motor vehicle.
Kwa upande wake, Echesa aliyeandamana na maafisa kwa mahojiano zaidi na kuthibitisha patakapoegeshwa magari yake, alidai kuwa ni kesi ya zamani iliyofufuliwa kumwongezea madhila.
That matter was investigated by the DCI. Later on, the DCI cleared me. They gave me the clearance certificate. When I was appointed as the CS, this matter also was raised where the parliament cleared me.
Iwapo madai hayo yatabainishwa kuwa ukweli, Rashid Echesa ambaye tayari anakabiliwa na shtaka la utapeli mahakamani huenda akashtakiwa upya na kosa la kumpokonya gari Kabura. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.